Baada ya kusema hayo, ninaomba nimkaribishe Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Dr. Charles Kitima, aweze kusema neno na pia kumkaribisha Mheshimiwa Waziri. Baba, karibu.
Mheshimiwa sana waziri wetu wa ustawi wa jamii Dr. Dorothy Gwajima, na kwa namna pekee viongozi wote wa Umoja wa kina mama wa Katoliki duniani, uongozi wa kimataifa na uongozi wa Afrika. Ni heshima kubwa kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuwakaribisheni hapa kwenye mkutano wenu mahususi kama chombo cha kutangaza neno la Mungu Afrika. Mheshimiwa Waziri, mbele yako unao watendaji wa Kanisa Katoliki wanaokaa na jamii. Nimefupisha wizara yako na kuita welfare, Ministry of Welfare, kwa sababu ina mambo mengi yanayohusu utu wa mwanadamu, ambako ndiko Mungu muumba anatukuka. Utukufu wa Mungu uko katika utu wa mwanadamu. Utahangaika na watoto, makundi yaliyotengwa, utahangaika na kina mama na mengine mengi. Mheshimiwa Waziri, ni heshima kubwa kwamba waziri pia ni mama, waziri wa wizara hii muhimu. Lakini kwa Tanzania tunajivunia zaidi kwamba akina mama hawa kutoka Afrika wamefika kwenye nchi hii ya Afrika ambayo kwa mara ya kwanza kwa Afrika Mashariki tumempata mama kuwa rais wa nchi. Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua tulishakuwa na mmoja toka Liberia, lakini kwa Afrika waziri mtendaji rais mtendaji ni wa pili huyu. Akina mama hoye! Si mnaona jinsi akina mama wa Kiafrika wanaweza, si ndio? Hata katika karne za karibuni, katika mabara makubwa, ni nchi chache sana zimefanikiwa kumpata mama kuwa rais. Kwa hivi Tanzania imekuwa mfano mzuri kwa kuonyesha akina mama wanaweza wakaongoza jamii katika maendeleo ya aina zote, na hii ni heshima kubwa. Na ninyi mmekuja kumuunga mkono kiongozi wetu wa kitaifa Samia Suluhu Hassan, lakini pia na waziri wetu Dr. Dorothy Gwajima. Ni wazi Mheshimiwa Waziri, hawa si watendaji kwa maana ya kiserikali. Hawa kwa kweli ni msaada wa maaskofu katika kulijenga kanisa Katoliki, hasa kulea jamii ili iwe karibu na Mwenyezi Mungu. Wako wameshikamana na kina mama wa familia zote. Kwa Tanzania, Mheshimiwa Waziri, utakumbuka kabisa jinsi WAWATA walivyo na nguvu kubwa.
Wana nguvu kubwa na wametoa mchango mkubwa kufanya kanisa liwe hai. Katika kufikia maendeleo halisi kama tulivyolenga katika ajenda ya maendeleo ya dunia, Sustainable Development Goals ya mwaka 2030, tukitaka kufanikiwa, Mheshimiwa Waziri, sisi kama kanisa tunawaona kina mama kama watendaji wakuu ambao wakishikwa mkono na kanisa na serikali wanaweza wakaifanya dunia kuwa kweli himaya ya Mwenyezi Mungu. Wako hapa kwa siku nne, Mheshimiwa Waziri, hawa kina mama kutoka Afrika, lakini wametupa heshima kubwa zaidi walipomchagua Mtanzania wako Avelin Tenga kuwa ndio mwakilishi wao katika umoja, ndio kiongozi wao kwa Afrika na katika dunia ndio makamu wa rais. Ni heshima kubwa kwetu, lakini tukumbuke, Mheshimiwa Waziri, haya yote yanatokea kwa sababu taifa letu la Tanzania linathamini sana amani ya Afrika, maendeleo ya Afrika na uhuru wa Afrika. Na hata ukitamka Tanzania watu wanamkumbuka Nyerere, na wanapomuona Mtanzania mahali wanaona anafanana fanana na Nyerere, na wakiona anafanana na Nyerere wanampigia kura. Kwa hivi sifa za kiongozi mzuri aliyeanzisha taifa hili, mwasisi, zinaendelezwa kwa sisi kushikamana na wenzetu kutoka bara la Afrika. Mheshimiwa Waziri, tunajua kama serikali mmewapa uhakika wageni wetu, viongozi wetu kutoka nchi mbalimbali za Afrika, na tumefurahi sana kwa kweli, tumewapata kutoka katika kila kona ya Afrika. Hii ni heshima kubwa sana na ni baraka kwa nchi yetu. Wamekuja na baraka, tunasema karibuni sana. Mheshimiwa Waziri, wana mambo mengi wanayotaka kuyafanya ndani ya hizi siku nne, kwa sababu Afrika ina changamoto nyingi na ina matatizo mengi ya kutatua, na wanajijengea uwezo kutatua matatizo. Na katika kuyatatua matatizo inabidi wajijengee uwezo juu ya kujua ukweli wa aina mbalimbali, na tunawajengea uwezo wa kupata huo uelewa, maarifa juu ya huo ukweli, kama ni swala la haki za watoto, haki za kina mama, maendeleo endelevu ya jamii, ya familia, wanapata maarifa sahihi, knowledge of the truth ndo wanalitafuta hapa. Lakini sio hiyo tu, tunajengea uwezo wa kuwa na courage ya kuongea huo ukweli na kusimamia utekelezeke. Na sio hilo tu, tatu kabisa, wana jukumu la kuishi huo ukweli. Lakini tofauti na makundi mengine, Mheshimiwa Waziri, ambayo unayasimamia, hawa wanaongozwa na neno la Mwenyezi Mungu linalomfanya mwanadamu aungane pia na Mungu. Ndio maana hawa pamoja na kuhangaika na kupata haki mbalimbali, watapeleka kweli mtu mahakamani, lakini wanamsaidia na huyo mhalifu abadilike, asiangamie. Atafungwa, lakini wanamwambia umefungwa hapa duniani kwa maovu uliyoyatenda, lakini wewe bado unaweza ukawa mwanadamu mzuri, ukabadilika na hatimaye ukaongoka, ukawa mtu mwema. Kwa hiyo wana kazi kubwa mbili: kuondoa matatizo na kuwaunganisha watu na Mwenyezi Mungu. Ndio tofauti ya kundi hili. Makundi mengine utakuta ni wanaharakati, Tuliona tatizo kubwa, Mheshimiwa Waziri, la mambo ya jinsia moja na mambo ambayo Kiafrika hata kutamka mbele ya mama zangu mimi siwezi. Lakini akina mama hawa, Mheshimiwa Waziri, wakijinua vizuri watakuwa mfano duniani wa kuonyesha haya hayafai. So mama wa Kiafrika yuko hivi, mpango wa Mwenyezi Mungu uko hivi, na huyu mama wa Kiafrika akiwezeshwa vizuri ana uwezo wa kuibadili na kuipa dunia mwanga mpya. Kwa hivi wanapokuwa hapa, Mheshimiwa Waziri, wanatafuta maarifa ya aina mbalimbali, wanashirikishana uwezo kutoka nchi na nchi. Na maaskofu wetu wanapenda kuhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba hawa kina mama kutoka nchi zote za Afrika watakuwa katika mwaka huu watakuwa ni chachu ya kuonyesha utofauti wa kina mama wa Afrika na kina mama wengine juu ya masuala yanayosumbua dunia kuhusu utu wa mtu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, sisi kama Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tuliona tukualike pia wewe waziri mwenye dhamana ya akina mama, watu wenye mahitaji maalum na watoto, ili uweze kuwashirikisha pia mikakati mbalimbali iliyopo ya serikali juu ya kuungana nao katika majukumu waliojibebesha kwa niaba ya kanisa.